Esprit de Dieu, souffle, souffle des quatre vents, nous t'attendons. Souffle, Esprit.
Nakosa cha kusema.
I am speechless.
Furaha ikapita bwingi,
The joy has overwhelmed me, and words are few.
maneno nakuwa kidogo. Furaha ya kwanza ambayo nakuwa nao siku ya leo,
The first joy I have today
namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu
is I want to thank God for his miracles and wonders
ambayo anaendelea kutenda kwa maisha yetu.
that he continues to do in our lives.
Furaha ya pili, hii iwe kwa siku ya leo
The second joy, the atmosphere I wished and hoped for it to be today.
nimeisikia.
I felt it.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninaamini na wewe pia umeisikia.
I believe you've also felt it.
Amen, amen, amen.
Yesu iko mahali hapa.
Jesus is here.
Roho Mtakatifu mwalimu na kiongozi mwema iko mahali hapa.
The Holy Spirit, our teacher and guider, is here.
Kwa hiyo mpendwa, ninaenda kuambia hivi, kaa mahali ambapo upo,
For that, my beloved, I will tell you this. If the place you are at,
toka katika distraction.
get out of distraction.
Ile mawazo ambayo unakuwa nayo iache kule nje,
The thoughts you have, leave them outside.
ili mimi na wewe tupate kupokea ile ambayo Bwana ameandaa.
So you and I can receive what the Lord has prepared.
Jina la Bwana na libarikiwe.
May the name of God be blessed.
Ninamshukuru Mungu tena
I want to say thank you to God
kwa kanisa la Shechem Calvary.
for the church of Shechem Calvary.
Hii invitation nilipata kuanzia mwaka jana.
This invitation I received since last year.
Nikamwona mama ananiita,
I saw my mama called me.
akaniambia kanisa inanituma kwako.
She says, your church has sent me to you.
Wanasema mwaka kesho siku ya bamama tukuite utuhudumie.
They said next year, on the Mother's Day, they said to call you and prepare a word for us.
Njoo mimi napenda niwahi fasi ingine wasikuite.
And so I wanted to rush and get you in time.
Nikamwambia nikiangalia kwa kalenda yangu
I said, I'll check my calendar
hii bado iko wazi.
to see if it's open.
Manake ile maanisha kwamba Mungu ameona siku ya leo, tariki kama na leo na mwezi kama na leo, tutabarikiwa sisi sote kwa pamoja.
Which it means God saw today and a date like today and a month like today for us to be blessed together. You are very blessed, all of you.
Mubarikiwe sana baraza la kanisa, mchungaji pamoja na ekipi yote.
The committee of the church, our pastor and the whole group,
Mwenye hakupendi hawezi kuinvite.
the one who doesn't love you can't invite you.
Mungu awabariki kwa hiyo upendo.
May God bless you for showing that love.
Na isiwe mimi peke yangu, ingie kwa wengine.
And let it be not just to myself. Let it go and to be to others.
Pia ninashukuru komite ya wamama pia
Additionally, I thank you to the Mothers Committee
ambayo imenisamini.
that has permitted me,
Kama vile mnaendelea kuniita Mère de la Nation,
as you continue to call me the Mother of Nations.
hiyo sio jina ya kusema ni ya mzaa, hapana.
That is not a name of games.
Ni jina ambayo nimepewa na Mungu.
It's a name God has given me.
Na kama tukisema tujue namna gani nimepewa na Mungu,
And if you want to know that story, many of you are witnesses, because I am without borders.
wengi wetu mnajua. Sababu niko sans frontiere. Mubote benyi banekala hapa hakuna mwenye hawezi kunifungulia mlango kwake.
To all those who are sitting here, there's nobody I can't open the door to.
Mubatoto bafie tuko nabo hapa na bagarso, hakuna mtu anaweza kuniacha kunjia.
The children and the men, nobody can leave me on the road.
Hiyo ni jina kutoka kwa Mungu na ninamshukuru Mungu.
That's a name from God, and I want to thank you, God, for that.
Kwa majina ninaitwa Mama Charlotte.
For my name, personally, I'm called Charlotte.
Niko mama ambaye nimeolewa na mume mmoja.
I am a mother and I'm married to one man.
Alitakikana kuwa hapa lakini nafikiri anaweza kachelewa.
He wanted to be here, but he was going to be delayed with something.
Mungu ametusaidia, ametupea watoto 8.
God has blessed us and has given us 8 children.
Mwao watoto 8 tuna watoto wanaume 5
And out of those 8, there's 5 boys
na tunakuwa na wabinti 3.
and 3 girls.
Haikutosha, kwa kukamilisha Mère de la Nation vizuri,
It wasn't enough to make sure I'm fortified, the mother of nation.
Mungu amenipea watoto fasi yote.
God has given me children all over.
Na ninamshukuru kwa hiyo.
And I will thank you for him for that.
Jina lake lipewe sifa.
May his name be glorified.
Basi bila kukawia,
Without taking much time.
tumekwisha kuambiwa nyingi sana kuhusu sikukuu ya wamama.
We've been told many things about the Mother's Day.
Leo ni siku ya wamama.
Today is the Mother's Day.
Furahia kuwa mama.
Rejoice in being a mother.
Mama ni mtu mkubwa sana.
A mother is a great person.
Ni mtu mkubwa sababu anakuwa na kazi nyingi anabeba.
She's a great person because she has many responsibilities and duties.
Mama ndio ule kwa nyumba yake.
A mother is the one in her home.
Angalie namna gani atamchunga papa.
She's looking on how to be there for her husband.
Mama ndio yule kwa nyumba yake kwa ajili ya mtoto wa kwanza hadi wa mwisho.
The mother is the one in her home. She's ready for her firstborn till her last.
Kila mtoto anakuwa na behavior yake,
Every child has their own behaviors.
lakini kupitia ile nguvu ya jina ya mama,
But through the power of the name of the mother,
mama anakuwa na support na anajua jinsi ata handle behavior ya kila mtoto.
a mother can endure, and she knows how to handle every child's behavior.
Ile natufanya kuwa wamama wa nguvu, nguvu ambayo tunakuwa nayo.
That makes us to be powerful mothers. The power we have, the church can't stand without the prayer of a mother.
Kanisa haiwezi kasimama hivi bila maombi ya wamama. Kunaonekana wamama wanasimamaka.
It shows that the mother stand up here.
Sijasema kama wababa hawajasimama, lakini maombi ya wamama ina nguvu.
I'm not saying the father didn't stand, but I'm saying the prayer of the mother is power.
Na wamama naendelea kuencourager, muendelee kujiweka kwa maombi na kuendelea kuombea makanisa zote ulimwenguni pote na kuombea mafamilia.
And I continue to encourage you, mothers. Keep giving yourself in prayers and keep praying for other churches, entire world, and pray for families.
Usiseme ni mtoto wa mama Charlotte nimemuona kwa kosa.
Don't say, this is Mama Charlotte's child I saw.
Muombee, mkamate kama mtoto wako.
Pray for them. Take him as your own.
S'il s'agit kumpatia conseil, mpe conseil, na Mungu atakuwa na kubariki.
If it's time to give advice, give it out. And God will continue to bless you.
Sababu sisi wamama tuna kazi nyingi sana.
Us, the mothers, we have many duties.
Sio kuitwa tu pastor ndio kazi ya Mungu.
It's not to be called a pastor is the work of God.
Kunakuwa ingine kazi ambayo tunakuwa nao sisi wakina mama, kazi ya kujitoa.
There's another job we have as mothers, the job to sacrifice.
Hakuna mama ambaye anaweza kukosa kazi, hapana.
There's no single mother who doesn't have a job.
Kwa sababu tuko wamama wa nguvu, lazima tuwe na kazi.
Because we are powerful mothers, it is necessary to have a job.
Mungu atubariki sana wamama.
And God bless you, mothers.
Tungesimama kidogo tena tuseme Happy Mother's Day kwa siku ya leo.
Let us all stand again, the mothers, and say Happy Mother's Day to them.
Happy Mother's Day.
Sherehe kushangwe ya wamama, kusiku ya wamama.
Tubarikiwe sana wakina mama.
May you be blessed, mothers all over.
Wakati mama yetu, mama mchungaji, amenipea invitation,
When the mother here, she gave me the invitation.
akaniambia itakuwa ni siku ya wamama.
She told me it's going to be on Mother's Day.
Pale ilikuwa naonesha image kama neno naweza kuwa juu ya wamama.
The image that was showing that the subject should be about the mothers.
Ile ni kwangu mimi.
That's to me.
Lakini siwezi nikafanya ile yenye Mungu hakutaka.
But I can't do what God does not require of me.
Lazima nilete ile neno ambayo Mungu alitaka iwe siku ya leo.
It is necessary for me to bring the word that God has asked for me to bring.
Na ninaamini itanibariki na wewe pia itakubariki.
And I believe it will bless me as well as it will bless you.
Tutakwenda kufungua Biblia zetu.
We'll open our Bible and our word.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Kiingereza. Nahitaji mwenye ataongea atasoma Anglia nisomee.
Amen. I'm here, Mama.
John chapter 2
We'll read John 2.
verse 1 to 5. John chapter 2 verse 1 to 5. Jean chapitre 2 verset 1 à 5. Kwenye wako na français.
Those who are French also have it ready.
Amen.
The Bible says in English.
Tutaenda pamoja.
Amen.
Hapana.
In English it says, his mother said to the servant,
1 to 5.
1 to 5, pardon. Start from 1. On the third day, there was a wedding at Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. 2. Jesus was also invited to the wedding with his disciples. 3. When the wine ran out, the mother of Jesus said to him, they have no wine. 4. And Jesus said to her, woman, what does this have to do with me? My hour has not yet come. 5. His mother said to the servant, do whatever he tells you.
Amen.
Amen.
Tutasoma katika Kiswahili.
We'll read in Swahili.
Katika kitabu cha Kiswahili nasema, siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
On the third day, a wedding was in Cana
muji wa Galilaya.
mji wa Galilaya.
in Galilee.
Naye mama yake ya Yesu alikuwepo.
Mama yake na Yesu alikuwa parmi les invités, alikuwa pale.
Jesus' mother was invited.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Yesu na yeye pia alikuwa parmi les invités pamoja na wanafunzi.
Amen.
Hata divai ilipotindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Wakati divai ilipokwisha, Mariamu mama yake na Yesu akamwambia Yesu divai inakwisha.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia mama yake, tuko na nini mimi na we mama?
Saa yangu haijawaidia.
Saa yangu haijafika.
Mamaye akawaambia watumishi,
Mama yake na Yesu, Mariamu akaenda kwenye watumishi wako akawaambia,
lolote atakawaomba fanyeni.
lolote atakaloomba fanyeni.
Amen.
Lolote ile ambayo Yesu atakwambia siku ya leo mpendwa, uifanye.
Whatever Jesus tells you today, do it.
Kichwa ya neno yetu ya siku ya leo
The head or the title of today's word,
ni kutii sauti ya Mungu.
it is to obey the word of God.
Kutii sauti ya Mungu.
It's to obey the voice of God.
Tunasikia namna gani kulikuwa na harusi
We hear how there was a wedding.
huko Kana ndani ya mji wa Galilaya.
You are in a village like Cana in Galilee.
Normalement kama kunakuwa na harusi, kunakuwa wa invité.
Normally, if there's a wedding, there is invitees.
Parmi les invités, tunasikia kama Mariamu alikuwa parmi les invités.
And among those invitees, we know that Mary, mother of Jesus, was among them.
Haikutosha parmi les invités, Yesu Kristo pia naye alikuwa parmi les invités.
It wasn't enough, but Jesus also was invited among them.
Haikutosha pia wanafunzi wa Yesu nao walikuwa parmi les invités.
Even the disciples were invited.
Na kawaida
And as normal,
kama tunaenda kwenye harusi, hitaji ya kwanza ambayo tunakuwa nayo, tunaenda kufurahi, tunaenda kukula, tunakwenda kunywa, tunaenda kusherekea.
when we go to a wedding, the first need we have, we go to rejoice, we go to eat, and we go to drink, and we go to celebrate.
Inakuwa tena okazio ya sisi kuonana, sababu hapa tupatake muda kuonana.
It's an occasion to meet because we don't find any other time.
Na hiyo harusi ambayo ilikuwa huko Kana ndani ya mji wa Galilaya,
And that wedding in Cana in Galilee,
kusiku ya leo mimi napatia image
on a day like today, I give it the image
ya hii kusanyiko ya siku ya leo.
of a today's service.
Siku ya leo tulikuwa invité mimi na wewe,
The day today we were invited, you and I.
na yule ambaye tuinvite ni Roho Mtakatifu peke yake.
And the one who invited is the Holy Spirit himself.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be glorified.
Roho Mtakatifu angelikuinvite haungalifika hapa.
The Holy Spirit, he invited you. You will not be here if he didn't.
Roho Mtakatifu alikuinvite ili uje ukule na kunywa kutoka kwa Bwana.
That the Holy Spirit invited you so you can come and eat and drink from the Lord.
Roho Mtakatifu alikuinvite ili uje kusifu na kuabudu.
The Holy Spirit invited you so you can come praise and worship.
Roho Mtakatifu alikuinvite ili usikilize maneno kutoka kwa Bwana.
The Holy Spirit invited you so you can hear the word from the Lord.
Usikilize pia nyimbo za waimbaji.
You can also hear the songs of the choirs.
Tunasikia habari ya hiyo harusi.
We hear the news of the wedding.
Mariamu alikuwa pale, akaona inafika na muda kinywaji kinaisha.
Mary was there. She saw that they ran out of wine.
Ninampenda Mariamu, mama shujaa.
I love Mary so much.
Wa mama tuwe mashujaa kama Mariamu, tuwe mashujaa kama mama Esther.
Let us be warriors like Miriam was. Let us be warriors like Esther was.
Mariamu akasimama kwa miguu yake, hakusikia oga, hakujisikia sema ninakuwa na mpaka kufika kwenye mtoto wangu iko.
Mary stood up on her feet. She was not afraid. She didn't feel there was a limit to go to her son.
Mariamu akajua ya kwamba, Mariamu aliamini kwamba yule ambaye anakuwa na uwezo ya kutenda miujiza wakati unaofaa na ule usiofaa ni Yesu Kristo mwenyewe.
Mary knew that. Mary believed the one who was power to do miracles when it is necessary and when it's not, is Jesus Christ himself.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be glorified.
Mariamu akaamuka kwenye miguu yake.
Mary stood up.
Wamama, siku ya leo tusiwe na oga, tuwe tunaamuka kwa miguu yetu, tumfuate Yesu Kristo, tumwambie ile yote ambaye tunataka.
Today, mothers, don't be afraid. We will stand on our feet and follow Christ and tell him what we want.
Mariamu akamuona,
Mary saw him.
akamwambia mtoto wake hakuna divai.
She told her son, we don't have wine.
Mariamu alikuwa invité, lakini pia alikuwa observatrice.
Mary was invited, but she was also observing.
Wamama, wakati tunakia katika kanisa, tufate mfano wa Mariamu, tuwe wa observatrice.
When we go to church, mothers, let's follow Mary's example. Let us be observatory.
Tusikuje tu tuparticipate mkanisa na tuikae tu vile.
Not just participating and sitting down.
Pale mahali ambapo unakaa lazima uwe observatrice.
Where you are seated, you have to be observant.
Ukikuwa observatrice utaona ile yenyewe iendeke.
When you are observant, you will see what is not going right.
Ukikuwa observatrice utasikia kama mimbo haiende mzuri.
When you are observant, you will hear the song is not going well.
Kazi yako itabakia uko nafanya nini?
Your job, it is what?
Utabakia uko naiombea kimoyomoyo na Mungu atatenda kazi.
You will pray for that work, and God will do his work.
Ukiwa observatrice, hii meza ambayo naikaaka hapa, kama Wakaitia pembeni, mama utasimama ndo naiweka.
If you are observant, this table, If they put it somewhere wrong, a mother will fix it.
Tuwe wa observatrice kama Mariamu.
Let us be observant like Mary was.
Mariamu akamwendea mtoto wake Yesu, akamwambia kinywaji kinaisha.
Mary went to her son. She told her son, we have no wine.
Yesu akampatia jibu wa mama, jibu ambayo mimi nasema ya buzito.
Jesus gave her an answer. It was a heavy answer.
Akamwambia mama, tuko na nini mimi na wewe?
The son told her, the mother, what do I have with you, woman?
Saa yangu haijafika.
My hour has yet to arrive.
Mie ni mama yake na John,
I'm John's mom.
nataka mtoto wangu John anipatie kitu
I want my son to give me something.
ambao ni ya emergency.
That is an emergency.
Namwambia mtoto wangu John, saa hizi niko na lazima ya kitu.
I tell my son, at this time, I need this thing.
Mama niambie, mama,
And for him to tell me, Mom,
mtoto wangu aniambia aseme tuko na kope gani mimi na wewe?
my son to tell me, what do I have going on with you?
Kope gani mimi na wewe mama? Saa yangu ya kusaidia yafika.
My time to help you has not yet come.
Mimi kama vile mwanadamu, mama Charlotte,
Me as Mama Constance here,
nitavunjika moyo, nitasirika, nitaanza kusirikia yule mtoto wangu, pengine sitachunga kinywa changu, nitaanza kumtoshea maneno.
I will be broken. I will be upset. I will be mad at my son. Maybe I won't guard my mouth. You will take insults.
Lakini tumfanane Mariamu.
But let's be like Mary.
Mariamu akanyamaza kimya.
Mary stayed quiet.
Mariamu ninamlinganisha na Abigail,
I compare her to a big Abigail,
mwanamke mwenye hekima, akanyamaza kimya.
a woman of wisdom. She stayed quiet.
Alikuwa na imani na matumaini ya kujua kwamba hii jibu ambayo Yesu ananiambia muda wake haujafika.
She had faith and hope to know that the answer Jesus is giving me, his time has yet to come.
Wakati muda wake utafika, miujiza na maishara itaonekana.
When his time has arrived, miracles will show.
Wa mama, wakati tuko na reketi,
Mothers, when we have a request,
tuko tunaleta mbele za Mungu,
we bring before God.
tufanane Mariamu, tufanane Abigail, tufanane Esther shujaa, tufanane mama Ana mwenye alikuwa anaishi maombi tu, haijalishi shida iko ku dimension gani.
Let us be like Mary. Let us be like Abigail. Let us be like a warrior like Esther. Let us be like Mama Anna. She just lived in prayer. Doesn't matter the problem in the dimension.
Omba,
Pray.
ukaona biendeke, pandisha maombi.
If you see it doesn't go well, elevate your prayer.
Maombi hayozaki.
Prayer does not rot.
Kila siku maombi lazima tupokee kitu.
Every day prayer, we have to receive something.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tuige mfano wa Mariamu.
Let us be an example like Mary.
Mariamu hakukipe na hiyo jibu ya Yesu.
Mary was not upset with the answer Jesus gave her.
Mariamu akafanya hatua.
Mary took a position.
Hakukipe sababu alijua kwamba yule ambaye mtu ukimuita kwa wakati unaofaa na ule usiofaa, pale kwenye wanadamu wanaona kama haitawezekana, kwake na kwake inawezekana.
She was not upset because she knew the one who you called for the time that is right and that is not right, when men think it's impossible, it is impossible to him.
Bwana tusaidie sana.
Let us God help us.
Mariamu akakaa kimya, akafanya hatua ya pili.
Mary stayed quiet. She took a second stance.
Alifanya hiyo hatua sababu alikuwa na matumaini
She took that because she had hope
ya kwamba Yesu atafanya.
that Jesus would do it.
Kwa ile ambayo Waingereza wanaita God's timing, itafika.
Na ile muda wa Mungu. Amen. Amen.
Mariamu akaendea watumishi, akawaambia hivi, lolote atakalowaambia mlifanye.
Mary went to the disciples. She told them, whatever he tells you, do it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Somo yetu ni kutii sauti ya Mungu.
Our title is to obey the word of God or voice of God.
Miongoni mwetu hapa kuna wale wanaweza kujiuliza, sauti ya Mungu mbona sijawahi kuisikia?
In our hearts, many will ask, I've never heard the voice of God.
Mungu anakuwa na njia nyingi ya kututumia kwa masauti yake.
God has many ways to use and to make his voice audible.
Tunapoingia kanisani, waimbaji wanaimba.
When we come to church, the singers sing.
Waimbaji ni wahubiri wakubwa.
The singers are the first and greatest preacher.
Kama unafata attentivement, kuna ujumbe mwingine tunatoa ndani ya nyimbo za waimbaji.
If you hear carefully, there's a message that comes from the songs.
Tukikuwa kanisani, neno la Mungu linaanguka, tunasikia sauti ya Mungu.
When we are in church, word of God falls. We hear the voice of God.
Njoo pale unasikia kama mwingine anasema, mhubiri wa leo
That's why we hear people say, the preacher of today,
nani alimuonesha mambo yangu?
who told them my business?
Hiyo ni sauti ya Mungu.
That's the voice of God.
Kuna kuwa wengine wako na vipawa na karama ya kuachana.
There are others. They have different gifts and talent.
Kuna kuwa ule ambaye anasikia sauti ya Mungu,
There are those who can hear the voice of God.
mwingine anasikia sauti ya Mungu kubusingizi,
Others can do it in their sleep.
mwingine anapata nabii wa kweli.
And others can be true Servants, or they will receive a prophecy through a servant.
anamletea profesi. Lakini kwa siku ambazo tunaishi wapendwa, tumwambie Mungu atutumie nabii wa kweli, kwa sababu tuko msiku za magharibi, wanabii wa uongo wanapita, wanakuwa wengi sana.
But in the days we are living in, let us ask God to send us an apostle, because there are many false prophets, many, many false prophets.
Na pia tuendelee kuongeza maombi, tumwambie Mungu utufungue macho ya kiroho, tuwe tunaona yaliyo mbali na karibu, itakwenda kutusaidia.
Continue to add prayer. Let us tell God, open our spiritual eyes so we can see what is far and close that can help us.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
May the name of God be glorified.
Napenda watumishi.
I love the servant.
Mariamu alikuwa mtiifu,
Oh, Mary was obedient.
hao watumishi nao walikuwa watiifu, wakatii sauti ambayo Mariamu aliwaambia.
The disciples were obedient. They obeyed the voice Mary gave them.
Tukitelemuka huku chini kuanzia mstari wa 6 na kushuka,
If we go lower, to go from line 6 until down, we'll hear that
tunasikia ya kwamba kwa desturi ya Wayahudi,
as it is a custom of the Jews, before entering a room, there are clothing there.
mbele ya kuingia kwenye sali kunakuwa mavazi pale, mavazi, vazi, mitungi ya maji.
Oh, there's vases. There's vases there before you enter.
Wakitaka kuingia maji wanaitilize maji, wanaosha mikono.
Before they enter, they will use the vase and wash their hands.
Mariamu alijua ya kwamba ile maji iliisha kwisha,
Then Mary knew that those vases were empty.
akaambia watumishi.
She told the disciples.
Ile pale Mariamu inaonekana alikuwa iko mwenye kuintercede,
It looks like she was an intercessor in that process.
aligundua siri ya kwamba itafika wakati tu ile divai ambayo imekwisha, Yesu kwa muda wake itakuja.
She discovered a secret. There will come a time and moment that the wine is going to run out, and Jesus with his time will come.
Akaona divai itatoka wapi?
And she's like, where's the wine going to come from?
Acha nioneshe watumishi waende wakashote maji.
Let me show the disciples to go and collect water.
Watumishi wakaenda wakashota maji.
The disciples went to collect water.
Mimi na wewe sijua walienda ku kilometre ngapi,
You and I, we don't know how far they traveled.
lakini kwa sababu walikuwa wenye kutii,
But because they obeyed,
hawakujali na kilometraji ambao watatembea.
they probably didn't care how far they had to go to fetch water.
Kama vile mimi na wewe, ni mara ngapi Mungu anakupatia sauti yake,
Same you and I. How many times God has given you his voice
naona bakia uko naikalia chini, unaineglige.
and you stay stagnant and you neglect the word of God.
Jifunze kuwa kama vile watumishi ya Yesu.
Teach to be like the disciple of Jesus.
Watumishi wakaenda wakaleta maji.
They went to the disciples. They brought water.
Walipoleta maji, ikafika sasa muda wa Yesu.
When they brought it, it arrived now the time of Jesus.
Yesu akaenda kubariki hayo maji.
Jesus went to bless the water.
Wakati alibariki hiyo maji, Biblia inatuhakikishia ya kwamba ikakuwa divai yenye iko special.
When he blessed the water, the Bible assures us that it was a divine that was special.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa, tuwe na zoezi ya kungojea muda wa Mungu.
Church, let's have an habit to wait for the timing of God.
Wakati unakuwa na mareketi, mimi peke yangu mimi hata nipitie trouble ya namna gani, wakati ninajua kwamba nilishapeleka reketi yangu mbele ya Mungu, sikuwe na jali.
When we have requests, I myself, even if I go through whatever trouble, when I know my request is before God, I don't care.
Ninajua kwamba muda utafika, na muda wa Yesu unapofika ndio muda mzuri kwa maisha yetu.
I know that a time will come. And the time of God, when it comes, it is a good time for our lives.
Na wakati Yesu anatujibia, yale majibu yanashitusha watu.
When Jesus answers, those answers will surprise people.
Kanisa linashituka, familia yako inashituka, makolege wako wanashituka, wanasema huyu ni baraka aina gani anapata?
The church will be surprised. Your family is surprised. Your colleagues will be surprised. They say, what kind of blessing did they get?
Hawajue kama zile baraka
They don't know that the blessing you got,
umezipata kwa sababu ulitii sauti ya Mungu.
you receive it because you obey the voice of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Divai ikafika, divai ikakuwa tamu zaidi.
The wine arrived. The wine was delicious more than anything.
Wakati Yesu anatujibu, mahitaji yetu takuwa ya mzuri zaidi, majibu yetu nakuwa mazuri zaidi, yanakuwa majibu ya kupendeza, yanakuwa majibu ya mwingine kusema na mimi Mungu ungenifanyizia kama vile ulinifanyizia.
When Jesus answered us, our request becomes, our answers are so much better. It has an answer that is pleasing. It's an answer that makes others say, God can do this for me.
Kama unataka Mungu akufanyizie, uwe mtiifu wa sauti ya Mungu na utamuona.
If you want God to do it for you, be an obedient of His word, and you will see Him.
Uwe mvumilivu, kuvumilia muda wake, kwa kuwa muda wa Mungu ndio muda mzuri kwa maisha yetu.
Be patient. Patient at His time. Because the time of God, it is a good time for our lives.
Katika kutii sauti ya Mungu
In obeying God's word,
kunakuwa baraka, na katika kutokutii sauti ya Mungu
there is blessing. And in the disobedience of the word of God,
kunakuwa kitu tunaita laana.
there's something we call curse.
Utakuta mtu kwa anasema naingiaka kwa ile kanisa,
You will see a person say, I go to that church.
mbone mama Safi anajibiliwaka kila siku,
But how come that mother is always, she's always answered, her requests are always answered.
mimi nachoka, nataka kutoka kwa ile kanisa.
I'm tired. I want to leave.
Utatoka kwa ile kanisa, utaingia kanisa 50.
You will leave that church. You will enter other 50 other churches.
Na utabakia pale pale.
And you will stay in the same place.
Sababu haukugundua secret ni nini, haujibiliwe.
Because you have not discovered the secret why your answers are not yet to arrive.
Secret ni haukutii sauti ya Mungu.
It's because you didn't obey.
Kuna kitu Mungu alikwambiaka ufanye, ukakataa kukifanya.
There's something God told you to do. You refused to do it.
Yule ambaye hakuwa anabarikiwa, kuna kitu Mungu alimwambia afanye,
The one who's being blessed, there's something that God told them to do, and they did it.
akaifanya. Wamama, tuko katika siku za magharibi.
The mothers, we are in this day of evening.
Tuamuke tumtumikie Yesu.
Let us stand firm and pray, work for God.
Hakuna kazi ingine bila kumtumikia Mungu.
There's no other job worthy more than that.
Kwa kumtumikia Mungu kuna faida.
Working for God has a benefit.
Sisi sote hatutakuwa mapastors.
All of us, we can't be pastors.
Sisi sote hatutakuwa waimbaji.
All of us can't be singers.
Lakini acha nikwambie siri nyingine ambayo niligundua.
But let me tell you one secret that I discovered.
Mama mwenye kuwa na hekima anajipatiaka kazi ya Mungu peke yake ya secret.
A mother who has wisdom, she gives herself the work of God in secret.
Naweza kuwa labda singi yake kwa hii kanisa, lakini wakati mko nabarikiwa, tunabarikiwaka pamoja.
Maybe I don't come to this church, but when we are being blessed, we are blessed together.
Niligundua secret, nikasema acha nijipatie na mimi kazi mu kanisa la Shechem.
I discovered that secret. I said, let me give myself to the work. In the work in the church of Shechem.
Acha nijipatie kazi mu kanisa ya Bethesda.
Let me give myself in the church of Bethesda.
Acha nijipatie kazi mu kanisa ingine.
Let me give myself work in this church.
Wakati wako kule wako wanaomba, mimi nilishaka kuwa na hitaji yangu yenye mimi naoneshaka Mungu juu ya ile kanisa.
When they are there praying, I have my own special request that I take to God.
Roho wa Mungu wakati anashuka kuja kuwabariki, na mimi yangu pale iko parmi mimi.
When the Spirit of God comes to bless them, my blessing will not be lacking.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be glorified.
Kazi ziko nyingi mkanisa wa mama.
The work is many.
Kwa nini hawezi kuikala tu
Why can't you just sit down?
utoke kuugali?
Get out of your car.
Mkristo hawezi kuanza lundi mpaka dimanche.
A Christian cannot start their Monday to Sunday.
Unakulaka asubuhi, midi, magharibi.
You eat morning, noon, and dinner.
Kwa hii bukomvi ya shetani ambayo inakwenda tuzunguluka.
The battle that surrounds us of the devil,
Sababu kwenye baraka ziko, shetani anakuwa pale kutukombati.
where blessings are, the devil is there to fight and battle us.
Na tutamweza shetani na nini?
And we can, well, how can we conquer the devil?
Secret ni magoti yetu tu.
The secret is our knees.
Tuwe bakuwa genuine magoti yetu wakati unaofaa na ule usiofaa.
Let us be to go on our knees, because our knees, in the time that it is needed and when it's not.
Na tutaona kenye Mungu atatutendea.
And we'll see what God will do for us.
Pia wakati tunaleta mahitaji yetu, tusiwe na haraka.
And when we take our request to God, let us not be in a hurry.
Tuwe tunaachia Mungu atujibu kwa muda wake.
Let us leave God to answer us in His own timing, because His timing is the perfect timing for us.
Sababu muda wake ndio muda mzuri kwa maisha yetu. Mwachie hiyo mahitaji, kuwa na imani na matumaini ya kwamba atatenda.
Leave the request. Have faith. Have hope that God will do it.
Wakati Mungu anakuja kutenda kwa maisha yetu, baraka zinakujaka kama vile mvua yenyewe haianonse.
When it comes to doing in our lives, the blessing comes like the rain that was not forecasted.
Mvua inamwangika tu mara moja, tunapokea baraka.
It just pours down. We received the blessing.
Haikutuanonse.
It was not announced.
Baraka kutoka kwa Bwana, baraka za muda wa Mungu.
The blessings from God, the blessings of the timing of God.
Baraka zikafika kwenye mkutano kwa harusi Kana ndani ya mji wa Galilaya.
The blessings arrived in that wedding in Cana, in Galilee.
Wainvite wote, Biblia inatuambia tukishuka huku chini, walishangaa juu ya ile divai.
All the invited, the Bible tells us, they were very surprised for that wine.
Yesu wetu hapanake kitu cha mubaya.
Jesus does not give something bad.
Kila siku anapana kitu kizuri tu.
Every day he gives something good.
Baraka tuko nazo,
Blessings. We have him,
lakini tunakuwa presse.
but we are rushing.
Tunataka kushurutisha Mungu atufanyie
We want to rush God to do it for us.
na wakati wake haujafika.
And his time has not yet arrived.
Turudi nyuma tuangalie gisi Mariamu alingojeaka akasiporte ile response ya Yesu,
Let us take a step back and to go and see how Mary endured the answer of her son, Jesus.
sababu alikuwa anajua kwamba kweli yenye natoka kukinywa yake, anasema muda wake haujafika,
Because she knew truly what is coming out of his mouth. He said, my time has yet to come.
muda wake utafika.
His time will arrive.
Akamupea Mariamu espoir.
And that gave Mary hope.
Mariamu naye akakuwa mama wa sagesse.
And Mary, a mother of wisdom,
Mariamu tena akakuwa intercesseuse mkubwa.
she was an intercessor.
Na kuwa najifikiria wakati alipata hiyo response,
I always think when she received that answer from her son,
alibakia na intercede ndani.
she was praying inside of her.
Kanisa wa mama, Mungu anasikiaka maombi ya polepole.
God hears the prayer that are slow and calm.
Tuombe kwa nafasi yote kwenye tuko.
Let us pray in all places we are.
Utasema niko kazini, manager yuko pale, niko nafanya kazi yangu na niko naomba.
You can say I'm at work. My manager is there. I'm doing my job and I'm praying.
Ule manager anaweza kuwa ananipigaka bugomvi,
The manager, maybe he throws fight at me.
ananipigaka vita, lakini tutatumika pamoja na niko namwombea yeye bila kujua.
And there's a battle between me and them. But we work together. And I'm praying for him without him knowing.
Na wakati muda wa Mungu nafika, Mungu anakwenda kumbadilisha, Mungu anamleta kwangu, anakuwa rafiki wangu wa karibu.
And when the time of God comes, God can change him. God can bring him to me. And we'll be friends.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be blessed.
Baraka kwa kutii sauti ya Mungu.
Blessings in the obedience of the word of God.
Kwa kutokutii sauti ya Mungu kunakuwa pia laana.
And in the disobedience, there's curse.
Tuko hapa ni kanisa ambalo ninaweza kuita kanisa, nitalisema ni kanisa ya bakimbizi wa refugee.
We're here, we'll call this church, as I will call it, is we have a lot of refugees and immigrants.
Wengi wetu kama kutakuwa wale ambao hawakuja kama wa refugee, lakini majorite tuko wa refugee.
If among us, there are those who came as non-refugees, majority are.
Tumepitia mainchi za kuachana.
We've gone through so many countries.
Na kulikuwa na familia moja,
There was a such family,
mtumishi wa Mungu ambaye unaangalia
a man of God was looking.
unasema huyu ametimiza kitabu cha Joshua
And you will attest that this fulfilled the book of Joshua that says,
ambao kinasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
I and my household will serve the Lord.
Walikuwa natumikia Mungu
They serve God
mpaka kila mtu anasema kweli,
until everybody witnessed.
lakini watu wote walikuwa wanapata reinstallation, wao hawapataki.
However, everybody is getting blessing to go to the U.S. and they never got it.
USA, Canada, Australia vya hivyo,
They would go to Canada, Australia, many, many other.
dossier yao haiendaki.
Their file never goes forward.
Miaka bako mule,
Years they stay in the same place.
wanazaa watoto pale mwa hiyo kambi, watoto wanakomaa, wao waendaki.
They had their children there. Their children grow up and they don't go.
Lakini wa intercesseur na intercesseuse wa kwanza
But the first intercessors of that church, it was our family.
mwa hiyo kanisa ilikuwa ni hiyo familia. Watu tunapiga magoti, mko mnaomba, mnasema tuombee familia,
People are going on their knees to pray for that family.
mko mnaomba, jibu haitokaki.
You're praying and answer never come.
Kumbe kulikuwa na secret pale, na secret ilikuwa ni nini?
But there was a secret unknown. The secret that was unknown is what?
Hawakuwezaka kutii sauti ya Mungu.
They failed to obey the word of God.
Kwa kuwa Mungu wetu ni mwema, kwa hii njia ambayo nimeonesha ya sauti ya Mungu,
Because our God is good. In the way that I show the voice of God,
Mungu akakuja naleta profete wa kweli.
God brought a good and faithful prophet.
Profete akafata hiyo familia,
That prophet went to that family.
akawaambia mna miaka ngapi hapa?
He told them, how many years you've been here?
Wakasema tunakuwa na 25 years
They said about 25 years.
mu refugee camp.
In a refugee camp.
Profete akawaambia kama mlishaka kwenda zamani,
The prophet says to them, you would have gone a long time ago.
lakini kenye kimefanya hamuendi,
But what made it for you guys not to go, you did not obey the word of God.
hamkutii sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema
The man of God says,
natoaka sadaka na cha kumi,
I offer my tithe and offerings.
mimi ndio nakwaka wa kwanza kufungua kanisa,
I'm the first to open the doors of the church.
kazi yote ya kanisa naifanyaka.
The work of the church I do.
Profeta akasema na, ni kweli inaonekana.
The prophet says, it looks like it.
Inaonekana ni kitu mzuri, lakini Mungu haikonsidere.
It looks like a good thing. But God does not consider it.
Mungu haikonsidere kwa nini?
Why doesn't he consider it?
Mungu anakuwaka na watumia watumishi wa Mungu kuwaletea neno ambayo mtarectifie,
God used the man of God to bring a word that can be rectified.
lakini mnakuwa mnakataa.
But you refuse it.
Na neno lilikuwa neno gani?
And the word was what?
Bwana na bibi waliwezaka kuoana,
Wife and husband got married.
bakaenda kukoti,
They went to court.
wakapana doti kwa wazazi.
They gave their dowry.
Lakini kitu ambayo Mungu alikuwa na wadai,
But the thing God asked for them,
Mungu alisema kwamba sauti ya Mungu ilisema hivi:
the voice of God said to them this.
mlioanaka mkapea wazazi mali wakawabariki, mkaenda na kukoti.
You got married, yes. You took the dowry to be blessed by your parents. You went to court.
Kitu moja ambayo Mungu anafanya kuwabloke, hamujaingiaka kukanisa watumishi wa Mungu wawaombee, hamujafanyaka mariage mkanisa.
But one thing that is blocking you, you have not entered for the man of God to pray for your wedding. You have not been married in the church.
Sikia mpendwa ambaye unakuwa mahali hapa, labuda hii neno lilikuja kwangu na kwako, jiangalie mzuri.
Let me tell you, my beloved, this word, it came to myself and you.
Observe yourself.
Kama kuna kazi ya Mungu ambayo uko nafanya na unajua kama haujatimizaka hiyo neno, karibu watumishi wa Mungu wako hapa.
If there's a work of God you do, and you know you have not fulfilled that voice of God, welcome the men of God are here.
Haiko aseme mpaka ufanye mafeti ya masale kabambi kabambi hivyo.
It's not to make parties with a big room, but enter the chambers.
Ingia kukanisa, kamata program, wapakali wa mafuta wa Mungu wako, mupige magoti, Mungu awafungulie.
Take the program. Let the anointers to anoint you. God to open.
Labda unaweza kuwa na mahitaji ingine ambayo nisha kukosa majibu, we mwenyewe uko na jibloke juu ya kutokutii sauti ya Mungu.
Maybe you have other requests that don't have answers. You alone, you are blocking yourself because you don't obey.
Ile ilionekana kwamba haipendeze Mungu mbele ya macho yake.
What it seemed to be like, it didn't please God before his sight.
Familia kasema ndio tuko conscient.
The family say, yes, we know, we are aware.
Ati sisi tulikuwa tuna neglige
We just neglected it and put it aside
sababu tulikuwa tunaona dote tulishaka kupana
because we saw we already took the dowry.
na kukoti, tukaenda tukaona kama binatosha.
In the court, we already got papers. And we thought that was enough.
Kumbe na kuingia kukanisa nayo naomba hivyo.
But oh, we needed to go to church too.
Profeti akawaambia hivi, wakati yenye mtaingia kukanisa
The prophet told him, the moment you enter the church,
munakuwa na watoto, kama mtapenda kuvala kanzu muvae, kama mtavaa kitenge muvae, lakini ya lazima tu wapakali wa mafuta wa Mungu wawawekee mikono.
you have children. If you want to wear your gown, you can. If it's a kitenge, go ahead. But the most important thing, let the anointing people anoint you.
Wakisha kuwawekea mikono,
They will raise their hand on you.
voyage yenyu itakuwa kama vile watu beko napata bazimu.
And your travel, it will be like people going nuts, going crazy.
Naiona inakuja mbio na kwa nguvu na baraka zenye Mungu anawaandalia muinchi yenye mutaenda, kama mutaobeiri nchi yenye mutaenda eko, Mungu atawapatia hiyo nafasi, kama vile alivyomwambia Joshua, mahali pote ambapo utaweka mguu wako, hiyo nafasi nitakuwa ninawapea nayo.
It's coming very quick. And it's very powerful. And the blessing God has prepared in the land you're going, if you obey, the land you will go, God will give you a place. As he told Joshua, anywhere your foot steps, that place I will give it to you.
Akawaambia mtaipata kama mtatii sauti.
He said you will have it if you obey.
Ingieni kanisani wawaombee, na nyuma mtanitafutaka.
Enter the church to pray for you. And after you will find me.
Profeti akaenda mahali kwenye profeti alitokeaka,
The apostle went. Where that prophet came from, it's as if we're in Tucson, and he came from Canada to travel here.
ni kama sisi tuko hapa Tucson, naye ametokea sa vile Canada. Profeti akaenda
The prophet went.
akaacha makordone zake.
He left the word he brought.
Familia ile kaita watumishi wa Mungu,
That family called the men of God, and they said, we fear God.
wakasema hivi, tunamuokopa Mungu, tulikuwa hapa lakini hatujafanyaka mariage mkanisa.
We were here, but we never be married in church.
Bengine batumishi ya Mungu hawakuwezaka kupea attention ya kuwauliza.
Other servants, they didn't even pay attention to ask them.
Ni mzuri watumishi wa Mungu,
It is good as servants of God.
sikukuja hapa leo kwa kuwakondane.
I didn't come here to condemn you.
Wakati tunapokea Wakristo ambao tuko tunawapatia huduma,
When we receive Christian that we give service to,
tuingie mwa madetail yote ili tupate kuwasaidia kumbele wasipate mambo.
let us go in detail so we can help them so they're not in trouble.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakakubali,
They accepted.
wakasema lakini mbona hatuna pesa?
But we have no money, they said.
Wakasema batu watafaa kama ni bukali tu pale na sombe, hatutakosa bakuleta jus tukunywe bish.
People will eat fufu and sombe. We lack a little juice. Let us drink and be over with it.
Wapendwa, wakafanya hivyo.
My beloved, they did so.
Wakati walifanya hivyo, muda wa Mungu kafika, muda ambao tumesema anapokuja kutenda majibu yake yanakuwa ya kushangaza watu.
When they did that, the time of God arrived. The time we've spoken on, he came to do it. His answers came to surprise people.
Wengine watu wanaitwaka kwa ofisi ya UNHCR,
Other people are called to the office of UNHCR.
lakini kapita wiki moja
Just 1 week after,
gari ya UNHCR watu wakaiona inakia mkaa ya barefugee,
the car came of UNHCR and arrived in that camp.
wanakuja na karatasi
They came with a letter.
inaandikiwa kwa familia yao.
And it says their name, family name.
Wakasema hivi, ati mtusamee dossier yenyu tuliwekaka chini,
They said this: forgive us, your file was in the very bottom.
kama zamani mlishaka ondoka,
You would have been gone a long time ago.
lakini leo tunaona tunawapeleka mbio mbio kucheck up.
But today we saw, we will make sure your process is very fast.
Mu 2 days yafa mnatoka hapa.
In 2 days you will be leaving.
Ambassade fulani inaisha kuwakamata.
The certain ambassador has taken over your case.
Tunataka kuwapeleka mu accommodation, watoto waende bavuti hewa kidogo kule kisha muondoke.
We'll take you for an accommodation time and your children refreshing.
Hatujue nini ilikuwa nafanya, hatufike kwenye dossier yenu.
We don't know what happened, how we didn't get to your file.
Wapendwa katika Bwana, tumuokope Mungu.
My beloved in the Lord, let us fear God.
Tukue watu wa kutii sauti ya Mungu.
Let us be people to fear the voice of God.
Tunapotii sauti ya Mungu, tutakula mazuri ya Mungu.
And when we fear the word of God, we'll eat good of God.
Tunapotii sauti ya Mungu, tutapata baraka za kushangaza.
When we obey God, we'll have surprising blessings.
Tunapotii sauti ya Mungu, tutapata témoignage.
When we obey God, we'll have a testimony.
Basi Bwana abariki neno lake fupi kwenyu na kwangu.
So may the Lord bless this word that is to me and you.
Amina.
Amen.